Mpendwa mtazamaji wa Star Station Media, kama jinsi unavyokuwa ukishuhudia hapa ni kwamba tuko maeneo ya Kashekebwe, nafasi ambapo panakuwa ni kama njia ya transit ya wakimbizi ambao wanakuwa wakitokea maeneo ya nyanja za juu za tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga kutokana na machafuko makali yaliyozuka baina ya makundi zinazoshikilia silaha kinyume na sheria. Ni kwamba machafuko hayo yameweza kuzuka huko, na hiki ni kitu ambacho kimesababisha kwamba watu wengi waweze kuyahama makazi zao nini, familia nyingi zimetoka maeneo ya huko juu wakikimbilia jijini kati Uvira, ambapo ni kwenye njia hii ambapo tuliopo, mpendwa mtazamaji, ambapo wanakuwa wakipitia kwa kuelekea angalau nchi zingine jirani ama kupata nafasi ambapo watapata hifadhi kabla wenda endapo machafuko haya yataweza kusitishwa, huenda wanaweza wakarejea tena katika makazi yao. Kama jinsi unavyotizama mpendwa mtazamaji, ni kwamba tutapata fursa ya kuwa na watu wawili ama watatu ambao watatoa ushuhuda wao kutokana na hali ya maisha ambayo wanakuwa wakiipitisha, hususan katika wakati huu mgumu ama wakati huu wa safari ambao waliomo ndani yake. Basi baki hapo ulipo, punde si punde unawapata. Naam, mpendwa mtazamaji, kama jinsi tulivyokuwa tumekuahidi ni kwamba tunakuwa na mmojawapo wa watu ambao ni miongoni mwa kundi la watu wametoka maeneo ya juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga, ambapo kama jinsi nilivyokuwa nimekuambia awali kumezuka machafuko makali kutokana na hali ya vita inayoonekana maeneo hayo baina ya makundi yanayoshikilia silaha kinyume na sheria. Jambo mzee,
Jambo,
kwanza unaweza ukatufahamisha majina yako?
mimi naitwa Muragizi Tembo Jean.
Naam, ni kwamba mko hapa maeneo ya Kashekebwe jijini kati Uvira, unaweza ukatufahamisha ni wapi ambapo mmetokea?
Mimi natokea Bijombo Centre. Tulishambuliwa na kimaimai, mwingine kachomewa, ng'ombe zikaporewa, mwingine kachomewa, tukakimbilia Kauna, Kauna tukafuatiliwa mpaka nao kukaunguzwa, tukatoka tukaenda Mgete, Kirumba ikachomewa, Kinyoni ikachomewa, na ndipo tukaanza nani kukimbilia Muravi. Kwa leo niko hapa, nilitoka Muravi ya jana, njo kushuka nafika hapa.
Labda ungetufahamisha kwa hizi siku zote ambazo machafuko yanaonekana kule nyumbani ambapo mlikuwa mnaishi na hali sasa katika ukimbizi ambao mliomo ndani yake, ni hali gani ya maisha ambayo mnakuwa mkipitia?
Maisha ni mabovu sana. Unajua ni wakati wa mvua, watu wanalala nje, hawana chakula, hawana nani chakulalia, mpaka tu ni mapori. Ndiyo hali yenye iko kule, ni machafuko tu, ni kupigana huko na huko, watu wanakimbia kimbia tu ovyo, sawa mambuzi, ng'ombe zinanyang'anyiwa, mingine inachomewa, ya ngambo zote mbili ziko zinachomewa kabisa.
Naam, labda hapa ambapo mliopo sasa tunaweza tukajua ni sehemu gani ambapo mnakuwa na mawazo ya kuelekea, kwa sababu kwa vile mmetoka katika nyumba zenu, nafasi zenu za kuishi za kila siku, ni wapi ambapo mnakuwa mkielekea kwa kupata hifadhi?
Sasa sie tunatembelea tunakimbilia ni Uvira. Tukipata makao au leta inatufanyia nani kambi ya kupanga hapo, tutaishi hapo. Tukikosa basi tutakimbilia nchi za kigeni.
Je, toka mfike hapa mmeshaona watu wowote ambao wamekuja kuonyesha kama hali ya msaada ambao wanaweza wakautoa kwenu?
Hatuyapata msaada.
Labda na ombi lenu ni nini kwa wakuu viongozi wote ama kwa makabila yote ambayo inakuwa inaingia moja kwa moja katika hali ya machafuko?
Bo, tunaomba watuchungie usalama, na kwa leo sisi tunashuka tunafika hapa, tunaomba msaada wa chakula, na labda watu wengine wameporewa nani manguo, labda nao wamesaidiwa, wangesaidiwa hivyo. Tuna watoto wako na wagonjwa nani kunjia, wangepata msaada hata nani waki mganga wanaweza kuwatibu.
Haya, tunakushukuru.
Asante.
Na mpendwa mtazamaji, baada ya kuzungumza na mzee ni kwamba tumepata fursa pia ya kuzungumza na mmojawapo wa wazazi ambao wapo katika mlolongo wa watu ambao vile vile ni wakimbizi katika hiyo hali ya machafuko ambayo tumekufahamisha. Ni kwamba jambo mama, unaweza ukatufahamisha unaitwa nani?
Jambo, naitwa Nyaneza Eme.
Mama Eme, ni kwamba na wewe uko katika watu ambao wamekimbia kutoka maeneo za juu. Je, unaweza kutufahamisha ni matatizo gani ambayo mnakuwa mkikumbana nayo katika hii hali ya ukimbizi?
Ndasema Kiruga. Twebwe twagize ibibazo nyine byo gutegwa na ba mayimayi, badutwikira amazu, turahunga tuja mu bibira, turahunga n'abana baragwara, turaruha tubonaga ivy'ikibira biradukuse turahunga, turamanuka tuzaga ino Buvira. None uko turi hano ntitugira habe n'agahuzu, ntitugira n'ikintu, ibintu byose byarahiye, amazu yarahiye, inka zaranyazwe, ko turagenda ntituzi n'iyo abagabo bari.
Labda sijui kuna msaada wowote ambao mmeshaupata tokea labda njiani na hapa ambapo mliopo mpaka sasa?
Hapana, kuna nta msaada habe n'imwe twabonye, twarakubitise turaza mu mayira twenyine, guverinoma yagiye iduherekeza, ariko turakubitika cyane, nta kintu, nta msaada n'imwe twabonye. Dushitse no mu mayira bamwe baranyagwa barabakubita, abazehe nijoro twaza tugenda dusaba amazi tuha tubakanda, babakubise n'ibikomere byinshi.
Labda sijui ni ombi gani ambalo mngekuwa nalo la kutoa kwa wakuu viongozi kutokana na nyinyi kama wazazi ambao bado mna watoto wadogo katika hii hali ambayo mnakuwa mkipitia. Ni ombi gani ambao mngetoa kwa wakuu viongozi hususan wale wa kisiasa ambao wanakuwa wakiongoza nchi?
Twebwe twariko tugira ngo twosabaga leta ikagira uko igira, dufite abana ikadufasha, dufite abana batoya batamenyereye nino mu mishasha, nta byo kurya dufite, nta mafaranga dufite, mbese nta n'amahuzu dufite yo kubambika, yarahiriye mu mazu, nta n'ikintu na kimwe dufite. Uku turicaye hano gusa kw'ibarabara, uzoza ugira imbabazi azoza aza dutore.
Acha tukushukuru. Unaweza ukatufahamisha majina yako?
Mie naitwa kwa Tshisekedi Sheremba, natoka Bijombo, njo kwetu bali tunakimbia vita, tulikuwa munyumba bakatushitula asubuhi, baka manyumbi kalungula, tukakimbia tukaacha vitu mingi, mambuzi, mangombe na manguo, hivi tuko hivi tu, na hivi tunakuya huku hakuna vyakula, na sasa hivi na wengine tulibaacha kule, balikimbilia mapori, biko kule karibu na Mbundamu kule kwenye kuko serikali, lakini nabo hakuna chakula, na hivi tuliacha mashamba na ziko zinakuliwa na mangombe.
Inakuwa ikizungumziwa kwamba nyinyi vijana ndo ambao mnakuwa mkiingia katika hali ya kuchafua maeneo. Ni message gani ama message gani ambayo unaweza ukaitoa kwa vijana wenzako ama vijana ndugu zetu ambao wanakuwa wakijiingiza katika hii hali ya kushika silaha na kuchafua mahali ambapo tunakuwa tukiishi?
Kwa juu ya ile unasema kwele babijana kule tena habasiki yake tena. Benye tunaweza omba ni guvernema njo inaweza ikaingia kule ikakuwa ya mingi kule katuchungia usalama kwa banye balibaki kule, hata wanaweza basaidia na vyakula, nabo hakuna chakula yenye iko, na bila guvernema kabisa hali iko mbaya.
Mpendwa mtazamaji wa Star Station Media, kwa mawili matatu haya ambayo tayari umeshayapata, nafikiri kwamba umepata hali halisi ya mambo ilivyo kutokana labda na maongezi ambayo tumefanya na ndugu zetu ambao ni wakimbizi kutoka maeneo ya nyanja za juu za tarafa la Uvira, Fizi na Mwenga, ambapo kama gisi tulivyokuwa tumekufahamisha na ni kitu ambacho kinaongeleka na kila watu kutokana na hali ya vita ama hali ya vurugu inayoonekana maeneo hayo, vurugu kali iliyozuka baada ya makundi fulani fulani kuweza kushikilia silaha. Ni kwamba ndugu zetu tayari wameshakuwa jijini kati Uvira hapa kutokana na hali ya mambo jinsi ilivyo katika makazi yao. Ni kwamba tunakushukuru kwa vile umeonyesha support yako mwanzo hadi mwisho kwa kufuata hiki kitu ambacho tulikuwa tukikuandalia kupitia media yako. Langu jina ni Une Gauzele Cedric.
Nikufahamishe kwamba kupitia link ambazo tunakupatia hapo, usisahau kuweza kulike na kusubscribe, then unapata mambo tofauti ambayo tutakuwa tunakuletea siku baada ya siku. Shukran.